Namalizia kwa kuwaambia wanawake, hili la mwisho ni katika ya kuyashika sana. Dhikri ina faida kubwa, ukiachilia mbali ni katika mambo yenye kufanya upendo na Allah, lakini dhikri imeamrishwa na Qur'ani na Sunna. Lakini dhikri ni sehemu ya mambo ya kujazia katika faradhi zetu ambazo zimepungua, bali ufahamu dhikri ni kinga, adhkari ni kinga kutokana na uovu wa kila aina. Mashayatini dawa yao ni adhkari, wachawi warogaji dawa yao ni adhkari, mahasidi, watu wenye vijicho, watu wenye mazongo dawa yao ni adhkari, kwa sababu wapo hao as-sahara maujudun, wachawi wapo na kutwa wanaendelea kufanya uchawi wao. Watu wenye vijicho wapo, al-ainu haq, kijicho ni haki bwana. Mtu akaiangalia chai ya maziwa chap, na hapo hapo inakatika. Wako hao. Lakini mashaitani tele wametuzunguka, waovu wakubwa, na mashaitani wanawasumbua watu. Ni mamoja ni mashaitani wenye ushawishi wao wenyewe, kwa ule ushaitani wao wanawasibu watu, wanawaingia watu na wanawasumbua, wanawapa maradhi, wanawanyima furaha, wanawatia uenda wazimu. Inakuwa mtu anapiga makelele tu, mtu alikuwa mzima kabisa maskini, ghafla mnamwona mtu kama kichaa. Mashaitani wanasumbua sana watu, wanaota ndoto mbaya, ndoto za kutisha. Watu wengine wanakimbizwa usingizini na mashoka, mtu anakimbizwa na simba, wengine wanazama baharini, bali wengine wanaota ndoto za fahisha kwa sababu ya mashayatini. Na kuna mashaitani wengine wanatumwa, wanatumika na makuhani. Makuhani ni wale ambao wanafanya isti'ana na mashaitani hao, manajimu, al-arrafun, almunajjimun, alkahna, watu wenye kutumia mashetani, wapiga ramli, wasomaji nini nyota, watabiri wa nyota hao, na mijishirikina, waganga wa kienyeji ambao wanatumia mashetani, wanawadhuru watu sana tu. Na wengine wanajitia kwamba ni matabibu, wanawaagua watu, lakini kupitia mashaitani wako hao. Na pengine ukienda kwake kukuagua, yeye hahitaji maelezo yake. Wale watu washirikina wanajua, watu wa kupenda mambo ya shirki na kutembea kwenye vilinge vya waganga wanajua. Kwambia yule mganga kiboko bwana, yule usimwambie maneno bwana, ukifika tu wanakutajia matatizo yako yote, kwa sababu wanatumia mashaitani. Wako hao makuhani wote hawa, jipambe na adhkar, adhkari zilizo ndani ya Qur'ani na adhkari katika sunan za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo haya yatakukalia mbali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na hasa ukiwa ni mukhlis, na wakati unasoma hizi adhkari unajua maana yake na unauhudhurisha moyo wako na una yaqini kwa Allah. As-sahara washayatin walhasada, wachawi, mashaitani na mahasidi watakupitia mbali Sheikh. Wa hadha mujarrab, hili jambo lina uzoefu, wameeleza maulama. Bali wakati mwingine hawa wachawi kwa vile wanavyokujaribu alafu wanagonga mwamba, wakakuona wewe ni mchawi zaidi, wakawa wanaambiana maustadhi wengine usiwaone hivi bwana, wamejipanga bwana, chawi yule, kwa sababu ashakutest, alafu Allah anakustiri, kila kirusha kimondo kinadunda. Lakini sisi hatuna adhkari, ndio maana kutwa wanawake wanaangushwa na mashaitani. Hakuna adhkari, wamekaa tu, hawasomi Qur'ani, hawafanyi dhikri, tahsinati hawana, alafu wana udhaifu, wanatembea hawana tahara, hawana udhu, wakati wengine wanakaa vibaya. Maana hakuna mahasidi kama mashaitani. Mashaitani wana husda. Sheikh Islam Ibn Qayyim amewaeleza kuna wanawake wamepewa uzuri bwana, na mashaitani wanaweza kuingia katika nyumba zetu bila kupitia milangoni, wanatumia zawaya, zile kona za nyumba, wanatuchora sana.
Hasa kwenye nyumba ambazo hazina adhkari wala tahsinati albayt, nyumba zimekaa ni miziki tu na mafilamu tu. Sasa wakati mwingine umekaa umejifunua wewe viungo vyako vile vya fitna, shetani katoa macho pale, anakuingia kwa sababu ya uhasidi wake. Na ndio maana kuna mashaitani unafanya ruke anakuambia sitoki hapa, huyu mke wangu mimi nimempenda. Mke wako vipi? Nimemuoa mimi huyu, wewe hujulikani bwana, mimi nimempenda sitoki. Wale mnaita majini mahaba wapo, lakini hawa wote dawa yao ni dhikri. Sasa wanawake mmejiachia sana, na ndio maana shayatini wanawachezea sana. Na pia wanawake wenye kufanya adhkari wanaweza wakawafanyia ta'widhati watoto wao. Tuna watoto wetu wadogo hawawezi kufanya adhkari, kabla ya vijalala unavifanyia ta'widhati, unavilaza na adhkari, unavisomea, unatema mate, unavifuta. Sasa mama umekaa tu, kazi yako kuwashindilia ubwabwa tu, tia ubwabwa. Bingwa wa kumlisha mtoto huyu. Mtoto apewa uji mpaka anatapika uji unatokea puani, ndio bingwa kwa mambo hayo tu. Lakini kuwafanyia adhkari watoto wala hujui. Watoto wanapata madegedege usiku, mtoto anashtuka usiku, anaweweseka, kuna mtu pale, mama, kuna mtu dirishani pale, mdudu yule. Hakuna mambo haya. Mwanamke jahil na mume dalali, kazi yao ni kugomba tu, huu mtaa naama mimi bana, nilikuwa sasa kumtafuta tu bana. Kule ilikuwa mambo ni hayo hayo, mapaka tu, paka wanalia huku tena umekuja huu mtaa nuksi kaka, mimi naondoka, sikai huku mimi, matindi gani, sikai sijui huku shabaha. Utamaliza miji shekhe, wewe utaweza kuwakimbia mashaitani? Jikinge na adhkar,